Afternoon wapendwa, naitwa Brenda kutoka Guragura Media na hapa tuko Bofa Youth Kilifi kwa hisani ya SHOFCO, na hapa niko na mmojawapo wa viongozi wa kutoka SHOFCO ambaye ningetaka atueleze kwa upana SHOFCO ni nini, na hapa tuko kwa hii event ni ya nini na inahusu nini. Mambo?
Poa.
Naomba ukiangalia kamera usalimie watu, labda utuambie wewe ni nani, unatoka wapi, na kwa SHOFCO wewe ni kiongozi wa aina gani?
Okay, mimi kwa majina naitwa Ushindi David. Ya mimi katika shirika SHOFCO mimi ni data youth. Ya ninawakilisha data, mimi ni data youth ya Sokoke Ward. Ya.
Haya, sawa. Karibu hapa, naona kuna event, bonge la event hapa nyuma. Naomba utueleze hii event ni ya nini, inahusu nini na ilikuwa imealika watu wa aina gani yani?
Okay, hii event ya leo ya maana yake kubwa ni mambo na networks na pia kujua viongozi, na pia ilikuwa zaidi sana ilikuwa ni kuchagua viongozi ambao watatuwakilisha katika nyanja tofauti tofauti. Kama vile tulikuwa tunahitaji watu wenye watatuwakilisha upande wa walemavu, wenye watatuwakilisha kwamba kuweka pesa, kuweka hazina, ya vitu kama hivyo.
Haya, sasa tukirudi kwa upande wa SHOFCO, labda watazamaji wetu wangependa kujua SHOFCO ni nini kwa upana, ina ni nini na ina watu wa aina gani, na mtu akitaka kujoin SHOFCO ana join vipi?
Okay, SHOFCO ni shirika ambalo si la kiserikali. Yeah, but linasaidia sana katika, liko na mambo mengi ya kusaidia, hususan kwa vijana, nasaidia vijana, wa mama, wazee kwa ujumla, yani inasaidia kila mtu ambaye ni binadamu, unaona? So ingine ni kwamba mimi kama kiongozi ninaweza kuambia watu kwamba ukitaka kujoin SHOFCO, tulikuwa na shida huko nyuma, but nashukuru CEO wetu Odede alikuja tukaongea na akajaribu kuipeleka hii kitu nyanjani. Ndio maana mimi nikisimama hapa nawakilisha Sokoke Ward kama Data Youth. So tuko na ofisi yetu pia hapa karibu na Bofa Youth. So kwa wale ambao wako Kilifi wakitaka kusaidika ama wakitaka kujua zaidi kuhusu SHOFCO, wanaweza wakafika SHOFCO Center Kiwandani, na pia vile vile wale ambao pia wanataka kujua zaidi kuhusu SHOFCO pia kuko pia na page ambayo inatumika, wale ambao pia wanakaa mitandaoni katika Facebook, pia wanaweza wakasearch SHOFCO na ukajua pia SHOFCO ina deal na nini, ukajua mengi zaidi kuhusu SHOFCO.
Na kiongozi wangu, nimekusikia ukisema kwamba SHOFCO inasaidia watu wote, yani binadamu kwa jumla. Na je, tungetaka kujua inasaidia watu kivipi ama inasaidia watu na nini?
Yeah, unajua katika tuseme tuongelee tu hii Kenya yetu. Tukiongelea Kenya yetu hii ama taifa yetu ni kwamba shida ni mingi. Vijana wanasoma, vijana hawana kazi, wana wamama wengine wako na elimu, wengine hawana elimu, wangetaka kuinuliwa. So SHOFCO ikaja ikakusanya mawazo ya watu, ndio ikaamua wacha itafika kwa nyanjani isikize watu wanasemaje, ili ikaweze kuwasaidia. So SHOFCO inasaidia sana vijana wa mama. So ukiangalia upande wa vijana ilibidi ikatengeneza nini, ni kitu maalum ambayo inaitwa nini, Youth Voice, ambayo Youth Voice ni sauti kwa vijana. So tukiangalia kitengo wa Youth Voice, kwa sababu pia mimi nami ninasimamia katika upande wa Youth Voice nikiwa nawakilisha wodi yetu Sokoke. So ukiangalia vijana wengi wana hustle, hawana kazi. So SHOFCO walipokuja nyanjani wakasema kwamba hii mambo na Youth Voice, so tunasikiza zaidi vijana wanataka nini, wanataka kusaidiwa nini. So tukaona vijana wengi shida wame qualify, wengine wameenda ma colleges hawana kazi, wengine wame graduates hawana kazi, wengine ni wa bodaboda. So SHOFCO ilipoingia na ile Youth Voice inajaribu kuinua vijana. Vijana, unajua vijana wengi wengine wako idle, so wanawapatia mitaji kama SHOFCO na wanajiendeleza.
Na kiongozi wangu, nimekusikia ukiongelea sana vijana. Je, hii SHOFCO inaangalia vipi akina mama? Na je, SHOFCO mko na programs zipi ama mko na benefits gani kwa watu ambao labda ni wale disabled, wale watu ambao wanatoka kwa marginalized communities kule mbalimbali, mnawasaidia vipi? Kwa sababu nimekusikia ukiongelea sana vijana na hao wengine je?
Sasa Kabla uingie SHOFCO, you have to register, unakuwa member. Then wewe kama ni mama, wewe kama ni kijana, then kuna department tofauti tofauti ambazo ziko na viongozi. Kuna vijana wako na kiongozi wao, kuna mama kuna viongozi wao, kuna hao walemavu pia kuna viongozi wao. So kila mtu anafikiwa kulingana na yule mtu wake ambaye ni sahihi ya sana.
Oh. Oh. Haya.
So tukisema upande wa walemavu, ya upande wa walemavu kuko na viongozi ambao wanasimamia upande wa walemavu ya kabisa.
Haya, sasa mtu akiamua kujoin SHOFCO, ameingia mtandaoni, amepata SHOFCO, labda amefanya hiyo registration, huyu mtu anafaa ku expect nini? Yani matarajio yake anafaa yakuwe ya aina gani? Atapata benefits gani hapo kwa kujiunga na SHOFCO?
Ya unajua ukijiunga na SHOFCO, ya kitu ya kwanza ukiwa uko ndani, lazima utaitwa mwanzo kama member. Yeah, so ndio kuna hiyo mambo ya kwa unaambiwa before ujiengage, unaambiwa. So ukiingia SHOFCO, wewe kama ni kijana, kuna mitaji inapewa vijana. Kama wewe ni mlemavu kuna mitaji inapewa walemavu, na wewe kama ni mzee pia nao kuna mitaji kupewa. Yeah.
Naam, kiongozi wangu, kwa labda kwa faida ya wale ambao wako kule mbali, kule ndani ndani, Rabai, zile ward ambazo haziko karibu na penye kuna ofisi za SHOFCO, labda wanaweza fikiaje SHOFCO?
Yeah, tunashukuru kwa sababu kufikia saa hii katika hii kaunti yetu ambayo iko na sub county 7, SHOFCO imefika kila mahali. So far saa hii kila sehemu ward kuna wawakilishi wanawakilisha ward, kuna wanawakilisha sub counties. So kuna watu wamepeleka network huko ya shirika. So kila mahali si tuko. Yeah, kabisa.
Aya, asante. Nao mpenzi mtazamaji, imekuwa ni wakati mwema tukikuwa na kiongozi wetu hapa wa SHOFCO ambaye amekuwa akituelezea faida za kujoin pale SHOFCO ni zipi, na je, ingekuwa ni labda himizo kwa wewe ambao uko pale nyumbani na labda hauna mtaji wa kuanzisha biashara, labda una kazi ya kufanya, ingia pale mtandaoni, tafuta SHOFCO, ulizia ni vipi mtu anaweza join na ukajiunga na wao. Imekuwa wako Brenda kutoka Bwirabwira Media.